Mtazamaji, jamii ya Maasai imejipa sifa kuwa mojawapo ya jamii chache ulimwenguni ambazo zinadumisha tamaduni katika sherehe iliyofanyika katika eneo la Osinoni, Transmara, ambapo gavana wa eneo Samwel Tunai alielezea umuhimu wa Wakenya kuiga jamii hiyo ikiwa njia ya kueneza maadili mema katika jamii.
Wamorani wapatao 3,000 ambao ni kutoka ukoo wa Uasin Gishu, mojawapo ya koo za jamii ya Maasai, wamefika hapa wakiwa wameandamana na wake zao katika sherehe za kipekee za kufuzu kutoka rika moja hadi jingine.
Kwa mila ya Kimasai tuko na rika. Kila rika ni watu maybe range yao ya miaka ni kama wametofautiana labda kuanzia miaka 5 mpaka 10.
Ni sherehe inayofanyika baada ya miaka 15 na kama ilivyo ada, wao pia hufuata taratibu za kitamaduni. Kwanza, wale wanaotarajiwa kufuzu hukusanyika katika manyata. Watakaa msituni kwa wiki 2 kupokea mafunzo mbalimbali kama vile kulinda jamii, heshima na jinsi ya kutangamana na watu.
Na unafunza watu usikuwe mwizi, usikuwe mtu mubaya, to be united as Kenyans. Ndio Wamasai waliweka hiyo rule. Ndio unaona hata sasa tuko na rungu na tuko na kisu, lakini hakuna siku tutatumia kupika mtu.
Baada ya mafunzo, wao hukusanyika katika manyata wakiwa wamevalia mavazi rasmi ya kitamaduni. Wake zao pia hawaachwi, wao pia hufika wakiwa wamejirembesha vilivyo kuwalaki waume zao.
Yaani tumefuka kutoka ngazi ya utoto, sasa ni watu wazima. Mzee amekuwa mzee sasa, si kijana tena. Na mimi pia sasa ni mama, maanake mimi ni mke wake, hawezi kuwa mzee na mimi nibaki msichana.
Kisha wote wanajipanga kwenye foleni na kuingia kwenye manyata wakiimba nyimbo mahususi. Wanawake ndio wa kwanza kuingia, halafu wanaume. Wakiwa ndani wanakusanyika pamoja, huku wanawake wakiendelea kuimba nao wanaume wakionyesha nguvu zao kwa kuruka. Ni sherehe inayochukua siku nzima, kilele chake ikiwa ni ulaji kiapo. Hamna mtu anaruhusiwa kuingia eneo la ulishaji kiapo isipokuwa wahusika na wazee wa jamii.
Tunafurahia, tumekuja kusherekea nawa. Sisi tukiwa serikali ya kaunti tunaunga mkono uhifadhi wa mila zetu ambayo haidhuru mambo ya masomo.
Kwa hakika ni sherehe iliyojawa shangwe, vifijo na nderemo, sherehe iliyoashiria jinsi jamii ya Kimasai wanaendelea kudumisha tamaduni zao. Ogoti Elitha, KTN, Transmara.